Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo wanaharakati wa haki za binadamu wanashinikiza serikali ya Uganda kushirikiana na serikali ya Kenya kuwaachilia wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliozuiliwa nchini Uganda na ambao hadi sasa hawajulikani walipo. Tusikilize.
Shika huyo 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 mauaji yakija, sote tuko tayari. Mauaji yakija, sote tuko tayari.
Kigamba. Kigamba. Sawa sawa. Sawa dakika wewe. Alikuwa anaweka tripod. Dakika moja ndio hii tu, hiyo na imount. Weka.
Amani na uhuru, tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda
na tujenge taifa letu.
Ndiyo wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.